Hamisi Mfaume, kwa jina la ushairi au lakabu ni Mshairi Machinga. Kwa kazi mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo, yani machinga, nauza bidhaa katika eneo la Kariakoo, lakini pia ni mwandishi mshairi, ndio maana tukapata Mshairi Machinga. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa msimu huu wa 2021 mswada wangu unaokwenda kwa jina la Sinai Baba umeingia katika orodha fupi ya tuzo ya Cornell Mabati, ambayo ni tuzo kubwa sana ya fasihi hapa Afrika kwa lugha ya Kiswahili. Nashukuru sana Mungu kwa hilo. Kikubwa ninachoshukuru kwenye hili, kwanza nawashukuru waandaaji wa hii tuzo, bodi ya wadhamini, na pia nawashukuru sana washairi pamoja na fasihi nyingine kwa ujumla, yani nikizungumzia riwaya na tamthilia, kwa kuongeza ushiriki mkubwa zaidi. Lakini pia nikija kwa wahariri, pia natoa shukrani zangu za dhati sana juu yao, kwa sababu wamekuwa ni chachu kubwa ya sisi kuendelea kuandika na kuona umuhimu wa hichi tunachokifanya kwamba ni kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwenye hilo, na nawaombea Mwenyezi Mungu waendelee zaidi na zaidi, na nawaombea pia washairi waendelee kuandika, wasiwache, kwa sababu hizi ni hamasa. Kwa hiyo tuendelee kuandika zaidi na zaidi, kuanzia waandishi wadogo wenye umri mdogo mpaka wenye umri mkubwa, kwa sababu ushairi ni nguzo kuu ya Kiswahili. Ushairi ndio unakuza kabisa vizuri lugha yetu ya Kiswahili. Kwa hiyo tusiwache kuandika, tusiwache fasihi yetu, tujaribu kuipeleka mbali iweze kutambulika fasihi yetu ya Kiafrika.
Kwa jina naitwa Mwanacha Mohamed Omar, kwenye utunzi sana natumia Kibogoyo, ni mkazi wa Cheju Mgeni Nani. Kwenye tasnia ya ushairi, changamoto kubwa ambayo tunapata sisi watunzi ni kutumiwa kwa maslahi ya watu wengine. Kwa mfano, mtu anaweza akakupa kazi kwamba nitungie utenzi, labda kuna sherehe fulani kama mkutano au mahafali, kwa hiyo mtu unamtungia hasa kwa manufaa ya kwake yeye. Kwa hiyo pengine faida atakayoenda kuipata yeye inakuwa ni kubwa kuliko wewe uliotunga ukaumiza kichwa. Na hata hivyo ile kazi ikisomwa pale hatujulikana mtunzi. Kwa hiyo manufaa yanakuja pengine kwa mghani, anayeghani ndo atakayeonekana kwamba kafanya kazi kubwa, kama ni kutunzwa, kama ni kupewa shukurani, anakuwa mghani na sio mtunzi. Kwa hiyo watunzi tunabakia kuwa watu tusiotambulikana. Wanaotambulikana ni wale ambao wanaiwasilisha ile kazi. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa kwa upande wetu watunzi inayotukumba. Hata hivyo, jambo jingine kwamba watu, jamii sio watu wengi ambao wanatukubali, wengi wanatudharau, wanatuhisi tu kwamba watunzi wale yani kama ni watu wa kipato cha chini, kwa vile yani sisi ni watu wa art, tunatumia sanaa. Kwa hiyo tunaonekana kwamba wale wa art tu, wao watu wa Kiswahili tu. Kwa jamii huwa sio sana kutukubali kazi zetu.